Kinyago Tabata.
Ndo mimi hapa.
Naona umejiwekea hapo Kinyago Tabata, watu wakujue, wakutambue.
Ya. Watu wanijue, wanitambue. Yani leo nika na mahaba ya kutosha. Kwa mara ya kwanza yani kuchukua point 3 kwa Azam na goli 3 kwa timu yangu ambapo hapa katikati imepitia magumu hadi leo tumefanya vizuri, tumempiga Azam goli 3.
Mahaba yako vipi hayo?
Nadhani wengi tumewafunga midomo, sasa wachambuzi wa media fulani kubwa tumewafunga.
Acha bwana, si wanafanya kazi yao.
Mimi nakwambia wanafanya kazi yao, lakini sidhani kama kazi yao ina mema kwetu Simba Sports. Leo nimewasikiza kwa makini sana, wamesema Simba leo achomoki, atafungwa goli 3-1. Wengi matokeo mimi nadhani sidhani kama wataingia kazini Jumatatu.
Matokeo
Kesho waingie kazini kesho.
Jumatatu nadhani wao kazi yao kubwa, kwa sababu siku Jumamosi na Jumapili wao wanakuwa na vipindi vidogo vidogo. Nataka vile vile kuanzia Jumatatu vile. Sidhani kama wataingia kazini, kama wataizungumzia.
Kama wataizungumzia
Goli 3 muhimu. Sasa
naona na ungo wa pointi 3.
ungo point 3 kama kawaida.
Alafu Simba anasema Simba yenu hiyo.
Simba yetu tunajipanga.
Sisi tunajipanga. Yaani sisi
Mwanangu Kinyago ngupe siri mamzungu. Kwanza pole kwanza. Shona siku mbili tatu hizi sijakuona katika mechi ambazo sisi tumepata raha, mechi 4 tuna pointi 11. Mgunda Guardiola Mnene katuonesha kitu na mwanangu Kinyago sasa hivi tuna fly. Unajua mimi ndugu yangu sana Kinyago tunawapiga story vipi timu yetu? Timu yetu ipo hivi na hivi. Mgunda ataisimamia na kweli ananipa moyo na mimi na fly na hamasika. Kinyago ni mtu ambaye anaipenda sana Simba. Anatokeza kila mechi, tunatokeza, tunaisupport timu yetu. Namkubali sana ndugu yangu Kinyago, sio kama wale wengine wale ambao wanajitaga Yuda wasaliti. Kazi kuongea kwenye mitandao ambao hata kwenye mechi hawatokei, ukakuta kuojua kwa unajua nyumbani, ushaona vizuri. Mimi sisi mashabiki wa Simba tunajiamini kwenye shida na raha tupo nayo Simba yetu.
Bwana Kinyago, mambo yanakwenda, umefurahi, pointi 3 lakini pia goli 3, safi kabisa.
naam. Mimi ndio maana nakwambiaje, umeona huyu ndugu yangu alivyokuja na point 3 hizi, goli 3 point 3 muhimu.
Na huo ungo umependeza sana.
Umependeza sana. Simba Sports nyekundu na nyeupe. Na mimi leo sikuiangusha timu yangu, nikuja na sare 3.
Na nyeupe.
Sema begi langu saizi imeondoka. Kuna mtu kachukua begi yangu.
Kuja na sare 3.
Kama kawaida, nilikuwa na hakika sare ya kwanza goli 1.
Asante.
Sare ya pili nafunga goli la pili navaa nabadilisha sare navaa nyingine. Nadhani wewe unaijua sare ile ya Kiloba. Ehe, ile nayo ilikuwemo kwenye hizo. Kwa hiyo nilikuwa na sare 3 tofauti. Ya tatu ni jezi ambayo chini juu mwanzo mwisho.
Hii siri yake ni nini?
Mimi nilikuwa yani ni mahaba. Yaani nilikuwa na uhakika kama Simba leo lazima tufanye jambo letu. Kwa sababu watu walitubeza sana, na mimi nilikuwa naomba dua leo wachezaji wangu wa Simba wafanye juu chini, washinde kwa kuwafunga midomo wale. Yaani wale mimi ndo nilikuwa yani leo nilikuwa naendesha pikipiki yangu.
Yaani unacheza wewe Simba unamfikiria Yanga.
Namfikiria Yanga kweli kabisa. Lakini Yanga mimi simfikiri sana kwa sababu uongo zambi. Tuendelee kurudi nyuma kwa nafasi ile kupo yeye. Mimi kama Kinyago nilikuwa naombea tuchukue nafasi ya pili, ambayo nafasi ya kwanza kuifikia ni ngumu kidogo kutokana na wenzetu wanavyopambana, lakini mimi Kinyago nilikuwa naombea tuingie nafasi ya pili.
Kabisa.
Nafasi ya pili kwetu muhimu. Ya tatu shirikisho sio kuzuri. Nilikuwa naomba dua usiku na mchana, kama jana sijalala. Jana sijalala kwa kuombea mechi ya leo tushinde, tuchukue point 3 muhimu, na leo tumeshinda vizuri na point 3 muhimu, tumechukua goli 3. Leo pia silali kwa mahaba. Yaani kwambia hapa nina usafiri wangu.
Ulali kabisa?
Silali kabisa, nikuja naelekea Tabata, nikuja kwa bodaboda, lakini kuna mtu nimempa atangulie nayo.
Unaelekea wapi?
Kwa hiyo sisi tunatembea.
Tunatembea kwa miguu.
Tunatembea tunapiga story na ndugu yangu hapa mpaka Tabata.
Furaha.
Mna printi.
Safi kabisa yani.
Mji wetu sasa hivi Dar es Salaam nzima imenyamaza.
Kimya.
Simba, kwa sababu kuna watu wanaitegemea, kina ndugu zangu akina Mfamao wamekuja wakasema kabisa, oh, hapa lazima Simba afungwe. Wameiamini Azam, lakini kilichotokea katika uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa marehemu katuachia uwanja huu wa Simba, sio timu nyingine. Azam kala chuma 3, pointi 3 katuachia. Ndugu yangu Kinyago tunatoka naye hapa kutoka hapa mpaka Tabata. Mimi leo siendi Kigamboni.
Tunatembea.
Ushaona vizuri? Tunatoka hapa tunapiga story, tunaizungumzia kuhusu Simba vipi tunasherehekea leo, tuna sikukuu yetu.
Tunaenda kusherehekea kwangu.
Mazungumzo yenu yatakuwaje huko njiani wakati mna print, yani mnavoenda
Yani sisi moja kwa moja tutakuwa tunazungumzia kwanza Mgunda, Juma Mgunda, jinsi gani wana Simba, uongozi wa Simba wampe muda, wamwachie timu, yani wamkabidhi kwa mikono yote miwili. Juma Mgunda amekuwa ni kocha kama Jalala. Siku zote anafanya vizuri sana, lakini bado uongozi unashindwa kumwamini cha kwetu.
Kumwamini.
Kitu cha kwetu tunashindwa kukiamini. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanamletea mtu mwingine. Wewe unavyomletea mtu mwingine ina maana yeye kiwango chake ni kidogo, akifai. Sasa kama akifai leo na kesho na kesho kutwa, huyo mleta mnamuondoa, mnakuja kumkabidhi tena timu. Ina maana tufike hatua uongozi wa Simba wamwamini Juma Mgunda.
Kabisa.
Kama anaishi huko Chanika huko sijui Kilungule, wamlete Masaki pale. Wamchukulie, wamlete Masaki, wampe nyumba nzuri kama Benchika alivyokuwa anakaa sehemu nzuri.
Asante.
Benchika alikuwa akai Goba huko, sio alikuwa akai huko
Sehemu nzuri. Akai wapi?
Goba mbona kuzuri sana.
wapi huko ndani. Goba kuzuri. Kuna baadhi ya sehemu.
Baadhi ya Goba.
Huko Chanika huko.
Mabasi ya mabaya.
Bwana Goba. Acha bwana. Goba.
Ngoja niwaulize watu wanaoishi Goba, jamani, Mnaoishi Goba mabasi yenu yakoje? Maana Kinyago hapa na mzee wa ungo wa pointi 3 wanasema kwamba mabasi afu wameishi hapo hapo.
Juma Mgunda awekwe akaishi Masaki. Aishi Masaki, alipwe mshahara kama alikuwa analipwa Benchika. Kama alikuwa analipwa milioni 15 Juma Mgunda, apewe hata milioni 50.
Basi aongezewe hata milioni 50 au milioni 60.
Ili kusudi apewe hata milioni 50 na milioni 60.
60.
Bila kumsahau semaji letu la CAF. Semaji letu la CAF anafanya kazi kubwa sana.
Anafanya kazi kubwa sana.
Yaani popote Simba ilipo yeye yupo.
Naye yupo.
Ana watu waliovunjika mioyo anawarudisha.
Anarudisha, anatukana kwa sababu ya Simba.
Anatukana kwa sababu ya Simba.
Alafu kingine huyu Mgunda Guardiola mnene, mtoto wa Usambaa kutoka wapi Andeni hapo Tanga.
Tanga.
Huyu kwanza ana rekodi nzuri kwa Simba. Alipewa Simba kuna kipindi mtani alitamani mpira uishe, wakapata goli la kufutia machozi, wakasawazisha tukatoka sare sare kama unakumbuka mama Mzungu.
No.
Safari hii na huyu mwenda zake bora hata angeacha Simba kwenye nyakati bado hatujakutana na Yanga. Hata hizi goli mbili kama tumefungwa juzi hizi, Mgunda tusingefungwa kwa Mgunda kwa sababu ni kocha kwanza.
Singefunga.
Na naweza nikafananisha kama na kina Guardiola mnene, ushaelewa vizuri, wenyewe wa huko Ulaya, ushaelewa vizuri.
Wenyewe
Kwanza ana mbinu, anachezesha watoto wadogo wakina Sasambi, wakina Karabaka, wakina Duchu, wakina Kanuti, kawatoa wale wazee wakina Saido, wakina Chama.
Kwa hiyo mnakubali kwamba Simba mna wachezaji wazee?
Tuna wachezaji wazee, mimi nakubali kuanzia leo. Kwa kuwa Mgunda kaja kutuonyesha kama kweli Simba tuna wachezaji wazee. Saido alikuwa anakimbia kweli ni mchezaji lakini kashazeeka. Juma anapaswa kwenda kwenye timu nyingine kama wengine walioitumikia Simba wakaamua kuondoka, kina Juma Kaseja, wakina Nyoni. Wameona umri ushaishia, wameondoka. Juma sasa hivi wanabidi tuwanyanyue watoto wakina Sasambi, wakina Duchu wapate namba na wao waionyeshe, waitendee haki hii nembo ya Simba kwa sababu walivyovaa jezi ile, maana kuna watu wengi wanaifuatilia katika hii dunia pamoja na hii Tanzania. Maana kama mimi Mamzungu siwezi kuongea mwenyewe, unanionaga kila siku naliaga hapa kwenye mitandao kwa kuwa ya Simba yangu, Simba yangu nataka iwe bora, na ndo Simba hii imerudi kwenye ubora, na ndugu yangu Kinyago tunafurahi kama hivi unavyotuona. Sasa hivi saa ngapi? Saa 3 hatujaondoka kwa kuwa tunafuraha.
kwanza mimi unavyoona mimi mwili wangu natarajia hadi mwisho wa msimu naweza nikawa kama Juma Mgunda.
Mwili wako
Kabisa.
Kutokana na mpango kunenepa.
una mpango wa kunenepa na kitambi.
Yaani kwanza mimi nalizika. Mimi kwanza mahaba yangu makubwa ni Simba. Ishinde Simba mimi kwangu safi. Ndio maana nakwambia tuko tayari kutembea kwa Mgunda ndugu yangu mpaka Tabata.
Mpaka Tabata.
Burudani hizi za Juma Mgunda, yani nampenda Juma Mgunda.
Yaani Mgunda sijui kachelewa nini?
Yaani viongozi wamefanya makosa sana.
Mgunda sijui kachelewa nini Mgunda?
Ni viongozi waliomchelewesha.
Mgunda ulikuwepo wapi Mgunda eh?
Viongozi ndio wamemchelewesha. Ili kusudi aminike kwamba Juma Mgunda ni bora, ni kocha mzuri.
Ni bora. Ngoja amalize hizo mechi 5.
Angalia walikompeleka, wamempeleka kwenye Simba yetu, Simba ya wadada imefanya vizuri hadi leo wamemkanda mtu goli 4.
Imefanya vizuri. Wamemkanda mtu wa Chamazi goli 4.
Tayari sisi wadada dada zetu wamefuzu, wanaume 3.
Yaani wanawake 4
Ina maana wamemtoa kule wamemleta huku.
3, manake kuna kitu.
Ina maana huku safi kule safi.
Safi.
Kwa hiyo Juma Mgunda apewe maua yake. Wana viongozi wa Simba popote mlipo jamani, kama mnatusikia sisi wapenzi wa Simba, sisi ndo yani wakeleketwa.
Kabisa. Wapenzi wa kabisa.
Tuko tayari kulala hata nje, tusilale majumbani kwetu kwa sababu ya Simba Sports.
Nje ya Simba.
Tunaipenda sana.
Na hili naomba kwanza lingine niwaambie. Cha kwanza, huyu msemaji huyu asifananishwe na msemaji wowote katika hii Tanzania.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally, lile sio semaji la CAF, lile semaji la FIFA.
Sasa
Kwanzia leo apewe usemaji wa FIFA kwa kuwa ni mtu ambaye anaelewa mpira. Ushaelewa vizuri.
anaelewa mpira.
Huyu Alikamwe, Alikomwe, sijui Alikamwe, atulie kwanza, mwachie. Na ndio maana kuna msemaji wa Simba. Na kingine, mashabiki wa Simba kama alivyosema tupo tayari.
Ally Kamwe ni mwenyekiti wa wasemaji mwenyewe anasema Afrika.
Mwenyekiti kampa nani?
Kajipa mwenyewe.
Ajipa mwenyewe.
Kajipa mwenyewe. Nyuma kumbe kajipa mwenyewe. Sasa yule hajajipa, yule tumempa
Kwani semaji la CAF pia si amejipa au amepewa?
Akapewa.
sisi na tumewapa watu ambao wanajua mpira.
Kwanza ana majina mengi sana.
Afu na kingine, ndugu yangu hapa Kinyago wa Tabata kaniambia kabisa watu tupo tayari tulale. Mimi nimeondoka Tanga juzi tu, yani nimeondoka juzi, jana nimerudi, leo nimerudi, nimeenda kufanya mambo makubwa sana Tanga kwa kina Mgunda. Kumbe ule Mgunda sio ule kocha tunaopatia vile. Kuna wazee wapo wanamsiki jana. Mimi nikaenda nikasema jamani, nimekuja naomba mjukuu wenu mnisaidie, nina mechi ngumu, nina mechi ya kwenda kwenye nafasi ya pili ya klabu ya nini ya NBC, naomba mnisaidie, matokeo yatatokaje? Akasema wewe nenda, hatuwezi kukuambia utashinda ngapi, lakini pointi 3 ni lazima. Na ndio maana nikaja na ungo wangu wa pointi 3, na ungo sio tofauti na ulivyotegemea, umeboreshwa kwa kuwa nilijua kuna pointi 3 muhimu nazichukua kwa Azam.
Ila message kwa msemaji wa Yanga. Aliniambia hizi nguo nilizovaa mimi, alinifuata kabisa tulikuwa pale. Akaambia hizi nguo za, akanambia mimi ni muuza gesi. Gesi kampuni ya Leki. Serious kabisa.
Alikwambia muuza gesi hizi nguo zako.
Akaniambia bwana wewe hizi nguo zangu, akasema wewe unauza gesi ndugu yetu. Wewe upo kwenye kampuni ya Leki, ya nini ya
Anadharau ujue yule.
Hiyo hiyo kuuza gesi ehe.
hiyo ya kuuza gesi. Kwa hiyo ni changamoto sana. Nikamwambia semaji, mambo gani haya? Hii ni jezi ya Simba Sports.
Kwanza usimwite msemaji kwanza, yule sio msemaji.
Yule sio yani
Kwa sababu kwanza katutulania huyu Mgunda ambaye sasa hivi tunapata nini, yule sio semaji, lile sema lopokaji sio semaji.
Kwanza kule yupo kipesa tu. Yeye mwenyewe anajua.
Kweli anaipenda Simba.
Anajua Simba kwetu tumepitia wakati mgumu kwenye mpira, wakati mgumu upo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa Simba hao wamepitia wakati mgumu. Ndio maana alikuwa anasema, alikuwa anawaambia watu kabisa kwamba jamani Simba tusiibeze sana kwa sababu namna gani, lakini anajua Simba kabisa, Simba hii kweli si Simba mbovu kihivyo, ila kuna mambo madogo madogo ambayo kidogo yeye mwenyewe kujua ubovu kidogo upo, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba hii Simba imepitia wakati mgumu, lakini itakuja kunyooka.
Yaani si kihivyo, lakini kidogo ipo kwenye ubovu.
Mwenyewe atakimbia, atatafuta Simba.
Turudi kwenye gesi sasa hapa.
Ndio.
Kama alipokuambia hilo jambo mimi pia limeniuma.
Hata mimi nimeniumiza. Unajua siku hiyo kwanza
Kumbe ndugu yangu muda wote unakaa nao mimi hujaniambia.
nisikukwambia, ila nilikosa usingizi. Alinifuata akaniambia, bwana wewe unauza gesi, hizo sare unauza gesi. Hivi sare za gesi jamani kweli kweli.
Mbona nzuri tu kabisa.
Semeni ndugu, hebu semeni, semeni.
Suti ya 350,000. Alikama anasema eti nauza gesi kweli, kampuni ya gesi.
Gesi. Anatukana, unajua anatukana kiutu uzima kweli lakini.
Anatuka. Hapana, alikama.
Alafu umegongea raba moja kali sana.
Baba kali. Full Simba, yani full Simba Sports. Mimi sitembei kinyonge.
Wewe hapa hamna wewe imekugharimu shilingi ngapi?
350,000. 350,000 kwenye sare tu. Ukienda kwenye kiatu kile ni 65,000 kiatu tu. Kiatu tu 65.
Ah, kiatu 65,000.
65 kiatu tu. Hii suti ndo 350,000.
350,000. Kofia hapo bado hujaanza.
Alafu mtu kofia ni isao.
Kofia
Hii kofia ilikuwa ni 15,000 kwa sababu ni hizi hizi za hapa zinajulikana.
ukaomba punguzo.
Nikaomba punguzo. Kwa hiyo nikapatana naye.
Ukapatana.
Kwa hiyo nikachukua kwa 15,000.
Akakupa shilingi ngapi?
Kutoka 20,000 hadi 15,000 za hapa hapa wengi wanazijua. Lakini hii suti huwezi kuiona mshabiki yote ya Simba kaivaa hii. Sababu hizi zinaagizwa. Mimi nguo zangu nyingi naagiza.
Unaagiza kutoka wapi?
Naagiza kule Dubai.
Ah, kwa hizi zimetoka Dubai.
Dubai kuna hizo.
Zimepanda ndege hizi.
Anashona fundi Michael, fundi Juma hizi.
Yani ufundi ni hatari. Kwanza huyu fundi namkubali sana. Mimi ananiagizia vitu, yani naagiza vitu vingi, naagiza hizo, naagiza simu. Mimi hapa saizi vitu vingi naagiza huko. Unaona chombo hichi nimeletewa je?
Ah, na chombo hicho umeletewa.
Kipya kabisa kama unavyoona.
Kimetoka wapi hicho chombo?
Dubai. Safi kabisa hiki, yani kwanza sijaanza kutumia. Sababu mimi nilikuwa na kimeo changu hiki hapa. Kwa hiyo ndio kimeingia hiki. Unaona? Kinyago Tabata.
Acha hiyo tu.
Kwa nini sineve kama Juma Mgunda?
Na isitoshe, mimi namkubali sana ndugu yangu Kinyago wa Tabata. Unaona ile buti ile? So tani.
Ah, na wewe na buti lako kumbe.
Na buti kaniletea ndugu yangu, sijajua mimi yeye ndo atasema kaninunulia wapi, lakini mimi kaniletea mimi mamzungu kila siku unaonaga na kujaga na kanda mbili hapa katika nini?
Sisi na sendo sendo.
Na sendo zangu zinakujaga nazo, lakini Kinyago wa Tabata nimekutana naye kwenye mechi ya nani wale hawa nani Tabora, akamwambia ndugu yangu sikiliza, tuondoke nyumbani Tabata ukachukue viatu nimeletewa kutoka Dubai, nimenunua.
Yeah.
Umenunua shilingi ngapi ndugu yangu?
Hichi hapa kwa hapa ni shilingi 75,000 kwa hapa. Kwa kule ni 40,000 kwa kule. Unajua kule vitu kidogo viko bei cheap.
Bela hizi.
Hapa huwezi kupata kiatu kwa haraka haraka. Mtu wa Yanga huwezi kuona kavaa
Akipo hicho eh?
Nashukuru sana kwa ndembea peku mimi.
hiki. Huwezi kuona mtu wa Yanga kavaa kiatu kama hichi. Kwa hiyo tufike hatua tuheshimu mpira.
Kabisa nashukuru.
Alafu tufike hatua tuheshimu mpira, tufike hatua tuheshimu Simba Sports. Simba ni timu kubwa sana hapa nyumbani, japo imepotea hapa katikati, tumepitia kipindi kigumu, ila Simba ni timu kubwa.
Kigumu lakini tukubaliane nayo.
Asante sana, nampenda sana.
Asante. Na Mpenja TV.
Nampenda sana Mpenja TV, naikubali sana saluni yake.
Tunaikubali.
Mimi nanyoa huko. Sina saluni nyingine.
Unaona? Atoki vipele huyu.
Mpenja, yani safi kama hivi. Mpenja TV, kila kitu pale unapata.
Shaona vizuri. Mpenja TV. Hakika kila kitu unapata kwa sababu Mpenja TV ndo mkombozi wa wanasimba. Kama hivi tunaongea tunajitapa, hamna channel nyingine zaidi ya Mpenja TV.
Hakuna gharama pale, ukiingia unanyolewa, kila kitu unachotaka pale, safi massage, kila kitu.
Yaani kila sehemu ya sekta zake Mpenja TV upo vizuri.
Hakuna gharama, safi kabisa. Wahudumu wako safi, customer care safi kabisa, waandishi wa habari wa Mpenja TV wako vizuri.
Wapo safi.
Na wapenda.
Tuko safi kabisa.
Wako safi.
Pita Mpenja Baba Shop pale Tabata, maeneo ya St Mary's, uweze kutoka chicha kama vile ambavyo umemsikia hapa Kinyago Tabata, maeneo yake ya kujidai.
Yeah. Yeah.
Mimi ni Jenny.